Wito huo umetolewa na Mkuu wa Mkoa wa Kusini Pemba Mheshimiwa Mattar Zahor Masoud wakati akizungumza na wajumbe wa kamati hiyo ilipofika ofisini kwake Chake Chake kwa lengo la kujitambulisha. Amesema nguvu kubwa katika suala la kutunza amani ielekezwe kwa vijana, kwani nchi nyingi zinazovuruga amani yake basi vijana ndio wanaoshiriki kwa kiwango kikubwa.
Ukiangalia machafuko ya maeneo mengi Afrika, waliokuwa mbele ni vijana, ingawa nyuma yao kuna watu wazima, wanasiasa ndio waliowatengeneza wawe hivyo. Akishaambiwa hivi tu basi anasema sawa, kwa unakuta atafanya vitendo bila kutazama consequence yake itakuwaje kesho.
Aidha, amesema jamii inapaswa kujifunza athari za uvunjifu wa amani kupitia nchi tajiri duniani, kwani ameshindwa kuirejeshwa huku akina mama na watoto wakiwa ni waathirika wakubwa katika suala hilo. Akiitambulisha kamati hiyo, katibu wa jumuiya PESEO na mratibu wa mradi wa Dumisha Amani Juma Saidi amesema kazi yake ni kuratibu viashiria vya uvunjifu wa amani katika jamii.
Kimsingi wamekubali kwa pamoja kwamba tulifanye hili jambo kuisaidia wilaya, kuisaidia mkoa, lakini kuisaidia nchi katika kudumisha amani katika taifa letu.
Akitoa neno la shukurani, mwenyekiti wa bodi ya jumuiya PESEO Ali Mohamed Chande ameomba kupatiwa mashirikiano katika kusimamia utekelezaji wa amani ya kweli katika jamii.
Tunalomba kwako ni mashirikiano katika lolote ambalo linaweza likatokea, kwa sababu hili si tumeanza, lakini na wewe unaweza ukapata kitu ambacho unahisi jamii wanahitaji wapate taarifa.
Kamati ya kusimamia utekelezaji wa mkataba wa kijamii juu ya kudumisha amani katika mkoa wa Kusini Pemba yenye wajumbe 13 ni zao la utekelezaji wa mradi wa Dumisha Amani uliotekelezwa na jumuiya PESEO.